Anajikuta anaitwa evangelist. Angalia, na hii sio kanisa iko na sio kanisa ati mtu ajielewi. Nakuta watu wengine wakiitwa hiyo majina hawaelewi ya kwamba ni watumishi wa Mungu tayari. Haleluya. Hawaelewi ni watumishi wa Mungu, na wakiwa watumishi wa Mungu hakuna lingine, ni kujipanga mapema. Ukiona your father spiritually, your father spiritual father, venye maisha yake inaenda, whether you like it or not. Susan, whether mtu apende. Na hii kanisa ni ile ambayo nimekemea sana wachungaji kufanya kazi sio sawa. Yaani sasa huyu ni amekuwa mwaminifu, Mungu alikibizana na kazi zake za mikono zote akamaliza. Zote akamaliza, na watu wengi wakaona shetani, lakini Mungu akawa mkubwa pale. Bwana asifiwe. Na akawekelewa mikono juzi, na alipowekelewa mikono nikamwambia nyota yake ya mahali anafaa kutumwa nini, naiona na itachomoka tu, na tayari imeshachomoka, na tayari maidi yake imeanza kujiandaa kwenye ambao Mungu anamtuma. Bwana asifiwe. Na hili kanisa sio ile kanisa ambao unaweza sema umepewa ukafunguage Sunday, Sunday to Sunday. Ati wewe unapatikana tu Sunday peke yake. Kanisa ya roho sio hivyo. Kanisa ya roho ni kanisa huwa very busy, very busy. Ni sababu ile kanisa nayo maandiko inasema ya kwamba ukisoma maandiko ifichi. Maandiko inasema hata sio kupenda kwetu kupatikana venye unaona haikuagi kupenda kwetu ama kupatikana hapa. Sio kupenda kwetu sana. Kama ni kupenda kwetu tungekuwaga kwa shughuli zingine. Bwana asifiwe. Kuna shughuli mingi tungekuwa ndani yake ambazo zikionekana kama ni za muhimu, lakini unakuta ya kwamba Mungu anakuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Na ukisoma Yohana 4, sikiliza hapa vizuri. Ukisoma Yohana 4, ndio niende bio ndio tumalize tuhudumiwe. Kisoma Yohana 4 mstari wa 23 inasema hivi. 23 inasema hivi. Yohana 4 mstari wa 23. Na shida ya watu wa Mungu ni kutosoma Biblia. You should read the Bible day in day, because Bible is our manual. Hallelujah. This is our manual. And na hii ni kichaka fulani, hii ni kichaka inakaa mtito wa day, sijui ama msitu mgani, ambao ukiwekwa katikati yake unaweza kuvia ndani ama Mungu akusaidie utokelezee. Hii ni msitu, na ni msitu ambao wengi hupotelea ndani, wengi wanatokelezea vizuri, wengi pale ndani wanajipata kwa maisha ambao haieleweki. Bwana asifiwe. Because ni msitu, hii ni msitu, na usipoielewa, usipoingia ndani ya roho ielewe, it is very hard to get what God wants you to be. Hallelujah. Ndio sababu tuko kwa huduma, ndio tujielewe zaidi na tuelewe mambo mengi. Maandiko inasema hivi, na msikilize. Yohana 4:23. 4:23 inasema, lakini saa inakuja na saa ipo. Yohana alikuwa anaongea hivyo, anasema saa inakuja na already ipo. Haleluya. Inakuja. Alikuwa anasema hivyo kwa nini? Alikuwa anaona wakati wa Yesu unakuja na utafika na ulifika, na akasema upo tayari. Na anasema ya kwamba nayo saa ipo, ambao waabuduo rahisi, waabuduo rahisi, waabuduo Jehova, watakao mwabudu Mungu kwa rahisi ni kusema halisi, ni kusema truly and spirit, bila jambo lingine, wakiwa na ukweli wa yale mambo ambayo wanafanya. Na nimekuwa nikiwaambia hii kanisa, lazima uwe na ukweli wa Mungu, lazima uwe na ukweli Mungu wako, Mungu hutenda, Mungu anaweza, ndio akuwezee maishani. Lazima tuwe na ukweli. Mimi ninapoendelea hii ministry najuaga ya kwamba ule Mungu naabudingi ako hai, is a true God, and after all lazima atatenda mambo ya ajabu. Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hivyo hakuna mtu awezaye kumwabudu Bwana bila kuwa ndani ya roho. Na juzi nikahubiri mahali nikaambia watu ya kwamba hata uokoke namna gani, usipojihadhari unajua niliambia watu kuokoka ni kama kwenda kwa bafu uoge, ukuwe na safari ya kwenda Kitale ama Nairobi ama Kisumu. Unaweza oga na uwe msafi maguo bila fare utaenda. This is how the problem, hapa ndipo mambo iko. Ni sababu unaweza kuwa umeokoka kabisa lakini haujajazwa na roho. Na ndio nasemaga, naambiaga watu kanisa ni mara tatu duniani. They are in three categories. Kanisa moja ni dini. Dini ni ile kanisa mtu huenda venye anataka. Umevaa venye unataka. Huyu mtu ako ni mzee ako na bibi watatu hajali.
Mtu amegonga chupa jana, chupa tatu jana, haogopi. Hiyo sasa iko hivyo na wanadumiki hivyo. Na Mungu anajua wako hivyo. Kuna kanisa second class inaitwa kanisa ya kiroho. Kanisa ya kiroho. Kanisa ya kiroho ndio kanisa ya pili. Kanisa ya kiroho huwa iko watu kubalishwa kuokoka, lakini mambo ya roho watakagi. Mnanielewa? Kiroho ni kama kuitwa Kiwaboi, Kisoroge, Kisusani, kana Gisusani na Gikuyu. No ukere mũndũ agwĩtĩte Gisusani gĩkĩ. Sio kitu kizuri sana kiroho. Bwana asifiwe. Sasa watu wa kiroho huokoka, na ni zile kanisa unakutaka ya kwamba wakisifu roho anateremka pale kwa mtu mmoja anaanza kunena na lugha, sababu hiyo mambo ni mageni na wao wanaanza kukemea hiyo roho, na ni roho na ni Mungu anakemea. Bwana asifiwe. Sababu ni kanisa ya kiroho, ni ya kiroho. Lakini kuna kanisa Mungu aliacha. Yesu mwenyewe akasema, nitakapoenda nitamtumia roho, ndio muwe na kanisa ya roho nawe msaidizi. Na alipowakuta kule Pentecost wakaingia ndani ya kila mmoja, kila mmoja akawa na kipawa ndani yake. After roho kushuka, na alishuka kama miale ya moto. Na hapa ndipo nawaambiaga uokoke na huko ndani ya roho hutatiza wachai, watakufanya yote wanataka na umeokoka. Sababu damu sio moto, moto ni roho. Haleluya. Nikiwa iko mainaga rwimbo Saitani onaga hana ta mwaki. Kuri mainaga ũguo mena kĩhonoko gĩtheri, no ngoma ndamakaga nĩo. Lazima uingie ndani ya roho. Naye anasema saa ipo inakuja na saa ipo ambao waabuduo halisi halisi watamwabudu Baba katika kweli na roho. Na kwa maana Baba awatafuta. Listen here. Awatafuta. Bwana asifiwe. Kwa maana Baba umeenda wapi? Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa hivyo Susan, sisi hatuhudumiki Mungu sababu tunataka sana. Ni sababu tulipoingia ndani ya Roho akatuchagua, akatuanoint, tukazaliwa anointed. Sasa Mungu kazi yake ni si ati ni sisi tunapenda sana kuja hapa huduma. Hii ni kazi ngumu sana, Thursday, Tuesday, Friday, sababu kanisa huwaga busy ati mpaka Sunday. It is a very hard work. Hii ni kazi ambao wewe ukiambiwa kama hii kazi ni mali inajaza kwa barua mtu aifanye, mimi siwezi enda kujaza. Tuza nini no dise. Ora utwara matire ni mũritũ mũno. Na ndio sababu wachungaji na wale watu ambao wanahudumiaga Mungu inabidi yeye ajichaguli. They are God chosen men and women. Anapokuchagua sasa unaga lingine, lazima ufanye venye anataka. Na maandiko imetuambia hapo, na imesema hivyo wachungaji wengi sana. Hii kazi kama ingekuwa ni uende mahali wa apply, wengi hawangeenda. Unajua watu hudhani tunahudumiki sababu ya sadaka. Ha! Unajua kabla sadaka itolewe mtu atoe elfu yake kwa mfuko huwa tumefanya kazi na nani wewe? Hey, wewe roho thete ngiri rĩu gwĩta gũthigina. Muja gũtindirĩre hau. Rĩu nĩ gũthigania ndũkũmenya mũhothi nduma mũhuko raini. Ha! Bwana asifiwe. Naenda Igegania, na Igegania Jomoko, na ni zile kanisa ambazo tutakuwa nazo kubwa hapa Emmanuel. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka kusema namna gani? Awatafuta watu kama ha. Shida ni Mungu akutafute akukose. Kama wengine ni maidi hapa, wengine nimewaita evangelist huku, wengine ni maservant, wengine hata sio serikali imewaajiri. Angalia. Sio serikali imewaajiri, wengine ni mtu anajua Thursday anafaa kuwa kwa huduma, lakini anaitiwa kazi na anajua Thursday anafaa kuwa kwa huduma na anaendelea tu na hiyo kazi. Hii kazi ya Mungu kwani hatulipagwi jameni? Susan, hii kazi ya Mungu, na ninasema hivyo sababu ya wale tulikuwa nao maservant wenye hawajaajiriwa na serikali, servant, evangelist, hawa watu wote na masinia wenye hawajaajiriwa na serikali, lazima tubishane na wao na tutabishana na mimi hata niweza. Why? Hawajielewi. Niliambia wamama, wacha kufanya kazi sio yako duniani. Nikaambia wamama, mzee wako kama ako hai, provide the family. Usijaribu kumsaidia.
Kikiumana kiumane na hakitaumana, si Mungu ako mbele. Eni, unakuta wamama amejua mzee alifutwa kazi wakati wa corona, omba apate ingine. Kazi ya wamama kubwa ni kuo. Na sababu wengine hapa nikiwaambia wanisikii shauri yenu. Mimi nilifutwa kazi na Jehova, nilikuwa nafanya kazi ya pesa mingi sana ya welding, alinivuta Disemba na huko mwezi wa mwaka ulipita, na mpaka wa leo nanywa, mpaka wa leo nafanya mambo yote, nasomeza, nafanya mambo yote. Sababu ya nini? Niliweka imani ndani ya Mungu. Na ni yeye mwenye kufanya hiyo shughuli yote. Uliza mama mwenye ako karibu na yeye, kazi yako kwa boma ni gani umekuwa ukifanya? Kaambia wa mama, ukikuta wewe mama ndio unakulwa kwako, kunywa, kulipa nyumba, kuvalisha familia, hiyo shughuli zote. Wewe mama hauko mbele. Unajihisi uko mbele na ukifikisha miaka 35 utakuwa umezeeka sana kwa kufanya kibarua hiyo. Utajikuna kichwa, utamea ile nywele ya white wakati kama hujafika. Ombea mzee mambo yake ikuwe mazuri. Kazi ya wamama ni kuomba. Wanaamka saa 7, saa 8, saa 9 wanaomba wanawa. Wanapikia familia ya asubuhi kama chakula haikulala. Wanaomba. Wazee wanapotokelezea wanapata mazuri. Ama mkuti wa mama siku hizi ndio wanabeba maisha. Wamama yake ukiwauliza ndio kila kitu kwa boma. Kila kitu. Na nimekuambia it is not godly. So far as mzee ako hai, unafaa kumuombea asimame na mambo yote. Na mzee ukimuonyesha boma hakuna sapa mara siku mbili, atajishughulisha. Bwana asifiwe. Unajua mama nikiongea hivyo siku hizi hawanipendi, lakini mimi lazima nirejeshe mtu mahali nafaa kuwa. Ama ni aje tu. Ama kazi zetu kama wazee ni gani? Ni kuhakikisha boma watu wamekula, wamevaa, tumelipa school fees, tumefanya mambo yote yenye ni ya kiboma. Bwana asifiwe. Mambo niambia nao mama, ukionyesha mzee utamuza. Kuna mzee ukimuonyesha 2000 umeanza umezipata, atarelax kwa kazi zake. Na aanze kuambia watu na huko nje, mnajua mimi nilioa akili. Nilioa haki. Raikiri akili. Atarelax na hatafanya kazi tena. Ni kama hao Bwana awatafutao. Nasema hivyo kwa sababu ya wachungaji wote wa Emmanuel, wote wanainuka wakiwa channel ya uchungaji. Ninasema hivi, kama mimi Mungu na mimi sitaki wewe tafuta kazi na uambie mwenye kazi ya kwamba wewe Thursday mimi sitapatikanaga. Ninakuwaka kwa hudu. Usipofanya hivyo nitakupigia kelele sana. Wala msitatiisha. Thursday sikuoni. Mimi najaribu kuinua wengine hapa kuwagaia mafuta wafanye kazi ya Jehova, lakini mtu mwingine naona, unajua kuna ndoto iliyotwa juzi na Majiro na watu wanachukulia hiyo ndoto hivi hivi tu. Katika njia nikakonde mchungaji ako pale mbele, kuna watu wajaribu kumfikia hawawezi. Na watanifikia tu. Ona kwa kuthira munyi Susan. Kuringa piu. Nginya nyone ni makinya harĩa Ngai are. Toyo kwamba huyu alikata kauli, alikuwa anaushia watu mafuta inanuka vizuri. Naisurulisha, inaisha, narudisha, na kopo inaisha. Finally nikamwambia wacha imamu. Na kutoka ache Mungu unasikia kuna madhabahu iko mbele yake. Kuna kanisa iko mbele yake na iko mbele yake na imezata kwanza kwenye iko na itamfikia. Toi asa kata kauli. Bwana yake anasomaga hapa, hata nilimuuliza juzi, wewe ulize hii familia yako huwezi. Ni kama kwangu bibi yangu ajiandae sana kuniweza. Mimi ndiye kichwa na mimi sitakubali kunyang'anywa mamlaka yangu kama mzee. Hata nilimwambia achana na machama mingi. Mimi nikikuta uga, kwa wakati nilikuta uga ya chama, ati ameenda chama amepewa uga shilingi 12. Hakuna mimi siku kuja na uga. Mpaka siku moja akaniuliza na hizi chama ni za nini? Nikamwambia we. Kwanza unajua uga zingine ukiwa wa kiroho mchungaji kama mimi lazima ujihadhari uga zingine. Kuna uga utaletewa ikiwa imekaliwa. Mambo ni mengi dunia.
Duniani.
Kuna mtu atakalia uga ya jipo hapo 3 hours. Na anyapie hapo. Watu ni wapa. Hujaisikia watu wanasema huyu ni kama alikalia chapati, kama alikula chapati imekaliwa. Unadhani hiyo mambo haiko? Hii ni wa Susan. Ni rogenda ni mutu neke menye ni ndagura. Mimi ni servant of God na sitaki mambo mingi. Na hizo machama ni zile wamama kutoka Sunday mapema wanakimbia, kanisa haijaisha, nitapigwa faini. Hiyo sasa mambo siwezi taka karibu na mimi. Haleluya! Maandiko inasema ni kama hao Mungu atafuta.
Kwa hivyo lazima Mungu akikutafuta akuone. Anapokutafuta akose kukuona ni shida kubwa sana. Na mbele ya Mungu utaanza kuona ma question marks. Bwana asifiwe. Uulize your neighbor, wewe unajijua kiroho, muulize kama anajua ndani ya roho. Bwana asifiwe. Lazima ujijue ndani ya roho wewe ni na. Usipojijua ile mambo itakuandama, itabidi ujijue cha nguvu. Na hakuna haja. Sasa kuna mambo mimi nimepitia lineage ya uchungaji na nikakuta ya kwamba ukiwa na kafaya ambayo inajielewa na mchungaji mwenye hana wivu, atakuelekeza vizuri to your destiny. Kuna wenye ambao tumekuwa chini yao miuda ilikuwa kabla hii ministry ianzie. Oh, baada ya kutusaidia walituroa. Mimi nilikuwa karibu kukufa. Oe, hataki mtu aishi maisha yake. Yeye ndiye tu anataka angaliwe na kanisa zote. Kila saa ni Bishop Day, kila saa tukamwangalie, kila saa sijui niko na njaa. Alitufanya tukode. Mimi 2018 nilikuwa na waist ya 31 inches. Kweli kweli nilipotoka huko mama. Hata wewe si unaona nimebadilika? Nilitoka mikononi mwa shetani, kimutu kibaya. Hakikiwezi kielekeza mtu atielekee hivyo ndivyo Mungu anataka. Anataka akumalize kifedha, kinini, kimwili. Ikaamshwa. Na aliua wengi. Kule nilikuwa chini yake aliua wengi, alikuwa ameua 7. Kuua. Mungu akaniambia wewe ulikuwa wanane Njoroge. Na kuna mchungaji fulani alikufaga, sitamtaja jina, alikufaga na alikuwa rafiki yangu. Huyo mchungaji bizovu huyo alipojua mchungaji amekufa, mahali tulikutania na yeye aliniambiaga, unajua hiyo kifo ilikufa na huyo Njoroge ilikuwa yako ni wajirire. Unajua hiyo kifo ilikufa na huyo ilikuwa wewe, ilikuwa ni wewe ulikuwa unahitajika ukufe, lakini kwa ile maombi na kuombeaga ukabakia kuwa hai. Kumbe yeye huyo alipoondoka na tukazika yeye, naye huyu alikuwa kwa process ya kunishughulikia pia nikufe. Ani karibu afaulu. Yeye ni karibu afaulu, lakini finally Mungu alikuja maishani. Na hiyo kanisa ni moja wapo, na zina nikiambia watu, ukiona mahali na mimi sitaitaja, uliza hawa watu watakwambia ni gani ukitoka hapa. Ukiona jina kama hiyo mahali, toroka na miguu yako na upige duru. Ni kanisa unakufa pole pole kifedha. Unajua kazi yake ni kuomba pesa. Halo mama fulani, dada katika Yesu. Bwana asifiwe. Niko Githurai, niko Nairobi, gari imepasuka miguu. Sijui imeisha mafuta. Si unitumie ile kuko nayo hata kama ni 1000. Kwanza wanakudanganyanga watarejesha Sunday. Sunday kanisa ikiisha najipa shughuli. Na nikaambia watu wa hii kanisa usikuwe na kuingiana sana na wachungaji, hata kama ni mimi mtu wa hapa, usisafu ukiwa umenikalia, tumikia Mungu wako ukiwa wewe. Ha? Eni, serve your God as you. Venye mimi na serve siku hizi, mimi na serve my God venye ananiambia niseme ndivyo nasema. Wachungaji wengine hata ukiwa na jambo kanisani kama hili, walikuwa wanataka tuwaambie nini tunafanya, tunaombea watoto leo, tunawatakasa, sijui tunafanya nini, hata anashughulika na nini unaendelea pale. Yaani ukiwa mchungaji huna uhuru wa kufanya mambo. Nakumbuka hiyo kanisa nilihudumingi. Mimi nilifika hiyo kiwango ya bishop bila kupewa ruhusa ya kupeana meza ya Bwana kanisani, bila kupewa ruhusa ya kubatizana, bila kuwa ruhusa ya kudedicate watoto. Huyo ni mchungaji ama nishindwe? Mpaka wote wako chini yake sasa hivi wanalia macho. Na sababu ni kahaba, ni mtu anakunywa pombe, wote wenye ambao wanajua, wachungaji wote wako chini yake, anajulikana na watu wengi, wameingia kwa hiyo tabia wote. Sababu kama inasema ukahaba, pombe ni mzuri nini, wengine wote hata wajifiche na huko kwa majira, kwa majia. Bwana asifiwe. Nataka kusema namna gani? Yesu akasema ni kama hao hawatafuta. Kwa hivyo lazima Mungu anapokutafuta akuone. Bwana asifiwe. Kuna kitu kingine ningetaka tena hapa musikie, ndiposa tuelewe, tunapoendelea tuelewe ya kwamba kwa nini kanisa ya roho iwe, kanisa ya roho ina umuhimu gani ndani yake. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hapa kitabu ya Korintho wa kwanza 12 inasema hivi. Sikiliza vizuri. Wakorintho wa kwanza 12 verse 4 inasema hivi. Basi pana tofauti za karama, bali roho ni yule yule, bali roho ni yeye yule. Tazama. Okay, roho ni yule yule. 5 inasema tena pana tofauti za huduma. Kwa hivyo kuna tofauti za karama, Na kuna tofauti za huduma. Bwana asifiwe. Huduma tofauti ya karama ni kusema karama ni za aina nyingi. Kuna kuongea na lugha, kuna kutafsiri lugha ile, kuna na wenye ambao wanaongeaga na lugha hawaongeagi the same. Kuna design zao za kureact wakifanya hiyo kazi, wote hakuna mtu react the same na mwingine. Na niwaambiaga watu wasikope unabii. Ukikope wewe umekope utaisha tu. Utafute yako mpaka itokelezee na Jehova. Unanielewa vizuri? Kila mtu ako na design yake ya kuhudumia Mungu. Hiyo ni karama. Karama iko na njia yake ya kufanya kazi. Na ndio unaona kwa hii kanisa karama ziko. Mkisifu hapa, mkisifu Mungu afurahie. Kuna neema uteremuka, kuna manabii wacho huko wakiwa wamesimama. Na ni kweli wanatuhudumia. Manabii hao wote hata sauti ya kuhudumu kwao haikuwagi the same. Bwana asifiwe. Inakuwaga tofauti, bali roho ni yule yule. Tena na hiyo ndio nakutaka wengine mpaka wanaweza hudumu bila kuongea. Ile kipawa ya Zakaria. Mnakumbuka Zakaria? Zakaria kuna wakati ilifika Mungu akamfanya bubu. Ni mtu aongei anaitwa nini na Kiswahili? Mtu aongei? Ni kiziwi? Si ni bubu? Ni Zakaria kuna wakati alifanywa bubu na Mungu, alikuwa mtumishi mzuri. Bati akakuwa na ile tabia ya kuonekana kwa madhabahu sana. Akasahau na kwa alikuwa always available in the church. Unajua alikuwa amesahau na bibi wewe. Na hii mambo lazima tu balance. Mpaka bibi yake aliishi bila mtoto sana. Mungu sasa ndio afanye Elizabeth apate mtoto. Ilibidi sasa afanye mtu anaitwa Zakaria bubu ndio apate livu ya nyumbani. Na alielekea huko miezi kadhaa. Maandiko inasema bibi yake akapata mimba ya mtoto Yohana. Zakaria alikuwa anaongea kitambo. Na alikuwa available in the church so much that hana haja na bibi, hana haja na boma. Alikuwa ameibora kanisa kabisa. Hakubali mambo ikakuwa ni shida. Na kuambia aliishi bila mtoto. Na bibi yake akaishi bila mtoto. Mungu ndio mtoto apatikane Yohana wa kubatiza Yesu. Si ilibidi afanye Yohana huyo mtu bibi, akamfanya bubu Zakaria, akaanza kuongea sasa angalia. Sasa sababu ya watu kutoelewa kwa nini anaongea hivyo, akamtuma leave. Wewe kwanza ukapumzike nyumba. Go at home, relax there 2 months. Na si boma ya Zakaria Mungu akaonekana. Yaani huo niguo Ngai ekaga wa kwimenya. Kwa ya arifu yake ai. Na kupeaga orifu yake lazima. Bwana asifiwe. Akaanza kunena na lugha na kuhudumu na lugha. Bwana na mikono na signs. Haleluya. Bwana asifiwe. Na huduma pia ni tofauti. Huduma ni tofauti, kukuhudumia ni tofauti. Tofauti sana. Mimi kuna huduma niko nazo ndani yangu ama vipawa vingine venye mimi naweza hudumu pengine wakati mwingine hata bila mnabii karibu. Mimi niko na uwezo wa kukuona maishani bila nikiwa tu peke yangu hapa ama pale na kukuuliza maswali kadha wa kadha. Why huduma ni tofauti? Huduma hizo ni tofauti. Huduma ni mara nini zinakuwa mara mingi. Kuna mtu anaweza simama hapa mchungaji aanze kudetect kuna watu wanaumwa na tumbo. Aanze kudetect kuna watu wanaumwa na kichwa. Kuna watu wamekuwa wakijikuna kwa mikono. Kuna mtu anakaa akisahau na mambo. Hizo zote ni aina za huduma na zinafaa kupewa heshima. Bwana asifiwe. Ninazo hizo karama pia lazima tuzijihadhari na huko nje, na huko nje kuna watumishi wengine wa Mungu sio waaminifu. Be very careful with them. Kuna mtumishi anaweza kuja akwambie ninaona uko na 50K. Na ni kweli uko nazo kwa bank. Akwambie Mungu ameniambia uniletee zote. Akikwambia umletee zote, we Mungu amekuambia upeleke. Na hapa ndipo watu hukoniwa. Unajua Mungu ameniambiaje mama kama we? Hey. Hiyo elfu uko nazo kwa benki uniletee zo. Wewe Mungu amekunenea ulete. Kama anakunenea Mungu, okay, Mungu akihitaji mimi nipeleke kitu mahali, hata kama kinagojewa, hata mimi lazima aniambie unafaa kupeleka. Sio tu nigojewe, hata kuniambia nipeleke anafaa kuniambia. Ibrahimu si aligojewa apeleke mtoto akamchinja akampe Mungu. Kwani sauti ilikuwa imetoka kwa nani ipeleke mtoto apelekwe kwa Jehova? Kanene Ibrahimu na kuhitaji mlimani. Kwa hivyo ibada yote unaenda kuinua mahali, ni lazima hata kama unaenda kuinua na umeitishwa na nani ama nani, we roho yako iwe haina shida na ile mambo. Ona yoka kwa ukiuga atĩrĩ, na niĩ Ngai nĩma nĩakoretwo anjarĩ.
Mungu amekuwa akininenea. Haleluya. Lazima uwe careful. Na kanisani naambiaga watu, kanisa kama hizi za roho, hata hii yetu hapa, ni vizuri kujisikia sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni vizuri kujisikia na kuwa muombaji. Haleluya. Ni kuna watu wameikoniwa na hizo njia. Ni ama uko na shida unaenda tu mahali wewe ni mgeni. Kwanza ukiwa mgeni kama venye umekuja hapa wageni hapa leo. Ati Roho wa Mungu aanza kusema ya kwamba unafaa kujikoa sababu ile shida uko nayo, unafaa kujiinulia ibada ya 200,000. Sikatai unaweza ambiwa, lakini ni gumu sana upatane na Mungu aanze kukimbia na wewe, aanza kukimbiza na mambo ya pesa. Inabidi mpelekane kiasi safarini mpaka asifike mahali aanze kukuambia na mahali tumefikishana hapa sasa tunafaa kufanya hii. Ini huwezi kutana tu na mchungaji mpya aanze kukudai half a million. Hapana, labda uwe umekuja umenenewa na Mungu na huko, hata kama wewe ni mgeni amekunenea, peleka hivi half million somewhere. Sasa mchungaji akiguswa aseme kuna mtu Mungu ameambia pelete pesa hapa, si unaelewa tayari ni wewe. Hiyo haina shida, lakini kuna wachungaji huangalia uso wa mama kama usini si mama mzuri. Niangalia kona kibeti anaivalio anaivalio anaivalio, anajua huyu lazima aniachie 15K. Lazima aniachie 15K nilipe nyumba. Na atakuita tu na hizi laini unaona hapa. Ni Mungu anasema ujiinulie ibada leo ya 20K. Na Mungu anasema huwezi kosa. Mimi sisemi ni vibaya kuleta, but let it be a clear voice from. Na wachungaji hawendagi mbali, hawendagi mbali, hawendagi kwa sababu ataanza kuona pesa za watu, finally aanze kuona mabibi ya wa. Nianza kuambia bibi fulani, wewe kanisa ikiisha naona laini yako, hata kama utahudumiwa pale, unikute kwa ofisi, kuna kitu kingine Mungu anataka nikwambie privately. Na wako na mtumia no wathi ofisi iliku. Ni sababu unaona kanisa tunafanyaga kazi pale ama nje mahali wazi, ofisi hapana. Hata kuna wengine wanasemaga nataka kupaka mafuta. Na nikakwambia mafuta usipopakwa hapa kwa uso achana nayo. Mafuta upakwe kwa uso, ama kama kuna mahali unahitaji kujipaka uweke kwa mikono ujipake hivyo. Lakini mchungaji mwema anafaa kupaka mafuta kwa ukipakwa hapa iko na uwezo wa kuteremka mpaka kwa miguu mpaka kwa boma yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Hizo ndio tofauti za huduma. Na Bwana ni yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi. Bali Mungu ni yeye yule asitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo katika ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kila mtu ukiona ameokoka amejazwa na Roho, ndani yake kuna kitu Mungu huaga ameona kitambo sana. Kama wakati wa Jeremia, nimwambia Jeremia, wewe nilikujua hata kabla hujazaliwa, na ndani yako nikaweka kazi, nilikuteua kuwa tumbo ya mama yako. Hiyo mambo yote ndani ya kila mtu akuwa shina la Roho huaga kuna kitu kimewekwa na Jehova, na hiyo kitu kisipofanya kazi, sikiliza hapa vizuri. Watu wengi unaona wako na mashida duniani ama makanisani, si ati sababu hakuna Jehova, maisha mazito, magonjwa kwao, ni sababu either kwa boma unakuta kuna mtu mmoja ambaye wanasomaga tu kwa hadithi Jona kwa kitabu, lakini hawajui ujona mpaka wa leo huko. Na kuna mtu boma ikiingiwa na ujona fulani kajona hakati, ni kumaanisha hiyo boma imeanza kuishi kwa shida. Why? Magonjwa itakuwa kwanza ukisikia boma yenu kuna mtu anafanywa harambee ya ugonjwa, kuna maajali inapatikana patikana, mambo kama ya huzuni huzuni kila saa, hakuna furaha. There must be kajona saa. Jona akikosa kufanya kazi yake, vitu vyote kwa merikabu lazima siende kwa maji. Kwa hivyo hiyo boma inakosa furaha kabisa. Hey, Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio unaona watu wengi sana tukiwaombea, kuna watu wengine tunaombeaga maisha ibadiliki. Why? Wanadhani wanakuja tu waombewe waende, but hawachunguzi kidani. Why? Kwa nini hii shida ilinikuta? Kwa nini tupitie haya? Kwa nini tufutwe kazi? Unajua kazi zingine watu hufutwa sababu mtu ako na huduma ndani yake haifanyi kazi. Huduma yenye iko ndani yako isipofanya kazi, Mungu anaharibu yako ya miko. Leo nipa elewa hivyo. Kazi yako ya duniani itaendeshwa na ya kiroho, ni ya roho ambayo tunafanyaga usiku na mchana. Bila hiyo kuwa complete, Mungu atakuadhibu kule. Bibi haikosa kuwa mwaminifu na Mungu. Kuna shida inamkuta kwamba ukikuta ukiwa bibi unapea mama chakula, ukiwa bibi unapea bwana chakula jioni, Anakuambia hata sio moto hii, enda ukachemshe tena. Tena unachemsha unamletea, haita supu, enda ukaweke. Haika mwisho haina chumvi. Unasikia unaudhika sana. Ni sababu already wewe kama mama kuna mahali mnaingiana na Mungu kwa na njia isiyo mzuri. Ni ukiona ukiwa mama mzee anakukemea, watoto wakupei heshima, kuna mahali Mungu ampeleka. There is a problem somewhere. Ndio sababu unakemewa. Unakemewa kwa nini na wewe sio pepo? Unakemewa sababu kuna pepo iko ndani yako. Hautaki itoke. Unataka kuishi venye unataka. Haleluya. Uliza hiyo nyumba kama kuna kitu wanashika. Kwa hivyo ndani ya kila mtu kunawekagwa kitu. Maandiko yanasema lakini mmoja hupewa ufunuo katika roho kufaidiana. Kwa hivyo lazima kila mtu awe kuna kitu anapewa na Jehova kifaidia mwingi. Mimi chenye nimepewa nimepewa, tukutane hapa na wengine wa hii kanisa, tushikane mikono, tusaidiane. Watu wote wamekuja hapa wakiwa na mashida, watoke wakiwa wamefunguliwa, nao wakifunguliwa wakafungue wengi. That one is the thing now. Kuna watu tunaombeaga hapa, Mungu anawaponya. All of a sudden unasikia kwa dini tena. Dini, angalia, dini yenye akona kipawa hakitafanya kazi kule. Na Yesu alipokuwa anaponya watu akina Bartimayo, akina yule mama ya 12, wote waliponywa, wakafuata yule Yesu. Mimi sifanyagi kampeni ya hii kanisa tu watu wakuje sana. Hii kanisa hujaa watu. Mimi natakaga ukiponywa, ponya wengi. Hii ni only that. Fuata yule Yesu. Sababu usipomfuata utarogwa tena.